Lengo la kikao hiki ni kwamba kwa hali ilivyo sasa hivi, tukiangalia lengo letu sisi ni kubangua 60% ya uzalishaji wetu ifikapo mwaka 2025-26. Lakini mpaka tunavyoongea msimu wa 21-22 ubanguaji bado uko chini. Tuangalie msimu ambao tunaenda nao tumebangua chini ya 10%. Kwa lengo la kikao hiki ni kukaa na wadau mahususi kwenye zao la korosho wanaohusiana na ubanguaji, ili tuangalie ni changamoto gani zipo katika kuongeza ubanguaji tuweze kuzitatua. Kwa mfano tukiangalia uwezo wa viwanda vyetu vyote hapa nchini kubangua, uwezo wa viwanda vyetu ni zaidi ya tani 150,000 kwa mwaka. Vinaweza kubangua tani 150,000 kwa mwaka. Tukiangalia ile tunasema installed capacity, au kwa maana uwekezaji uliowekezwa kwenye viwanda, tunaweza kubangua zaidi ya tani 150,000 kwa mwaka. Lakini tukiangalia ile utilized capacity, ule uwezo ambao unaweza kutumiwa ni zaidi ya tani 50,000 kwa mwaka. Lakini ubanguaji halisi tulionao sasa hivi haujafika tani 20,000 kwa mwaka. Kwa lengo la kikao hiki ni kuangalia ni kwa nini tunashindwa kubangua kiasi kikubwa. Tumeanzisha soko la awali, limekuwa ni haueni kwenye upande wa ubanguaji, lakini tunaona bado kuna changamoto zingine. Kwa lengo la kikao hiki tumewaita wale wadau kwa pamoja tuangalie ni wapi ambapo labda wanadhani inatakiwa kufanyika jitihada zaidi, ili sisi watu wa serikali kwa kushirikiana na watu wa sekta binafsi tujue ni nini cha kukifanya. Kwa hiyo vikao hivi vinafanyika kila mwaka ili tuangalie tunapokwenda kuelekea kwenye lengo la 25-26 kila mwaka tunajitathmini tuone wapi tumefanikiwa, wapi tumekwama. Na pale ambapo tumekwama tunajiuliza ni kwa nini tumekwama. Tufanyeje basi tuweze kupiga hatua zaidi.